Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi hii inayoitwa Kosa, na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo bidada Samita pamoja na kijana Idi walikuwa wakiendelea kupokea mafunzo mbalimbali. Lakini kwa upande wa bidada Happy ambaye ni Tamia, naye pia alikuwa akiendelea kupata mazoezi makali kutoka kwa mzee Totoki. Je, nini kitakachoendelea juu ya hii simulizi? Kosa liko wapi? Kwa nini kosa? Basi ungana nami katika sehemu hii ya 5. Sehemu moja huko Hamburg nchini Ujerumani, vijana wasiopungua 15 walikuwa kwenye mapambano makali zaidi, na yalikuwa ni mapambano ambayo hayakuwa ya kuleta mzaha hata kidogo. Walipambana kwa nguvu nyingi na walionekana ni vijana walioshiba kwa mafunzo hayo. Muda kama wa saa moja mbele tangu kuanza kupambana, hakukuonekana kijana hata mmoja aliyekuwa nyororo nyororo. Wote walikuwa wapo ngangari sana na waliiva haswa. Gari moja kubwa la kitajiri liliingia hapo, lilikuwa ni aina ya Hama, muundo wa kileo kabisa, rangi nyeusi. Liliingia hadi eneo hilo ambapo vijana hao walipokuwa wakipambana, kisha watu wawili wakashuka kutoka ndani ya gari hiyo. Mmoja alikuwa mnene mweupe mwenye asili ya Amerika ya Kaskazini na mwingine alionekana kuwa ni Mjerumani. Baada ya kushuka garini humo, wale vijana wakaacha kupambana baada ya kiongozi wao kutoa ishara kusimamisha mapambano hayo ya kuufua mwili, kisha kiongozi huyo akatoka mahali hapo na kuwafuata wale mabwana walioingia hivyo punde. Vipi? Wanaendeleaje? Yule mwenye asili ya Amerika Kaskazini aliuliza. Vijana wako tayari kwa kitu chochote kile na wana ari ya kufanya chochote kwa muda wote, bosi, alijibu yule kiongozi baada ya kuulizwa, kisha akatulia na kuwatazama wale mabwana. Hatufanyi mazoezi kwa ajili ya kuvamia mahali, bali tunafanya haya kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa himaya yetu na biashara yetu hii. Wanatakiwa kuwa fiti zaidi ili kuwa na imani na ulinzi imara ninaoutengeneza. Sitapenda kununua walinzi kutoka nje, kwani miongoni mwao kunaweza kuwa na mamluki pia, aliongea huyo mtu mwenye asili ya Amerika ya Kaskazini, akaweka pozi, kisha akaendelea. Lakini naona hii kitu hii kweli ni ile ambayo niliagiza. Vipi kuhusu maandalizi ya biashara? Akasema tena na kuuliza. Maandalizi ya biashara pia yako vizuri. Nina imani biashara itakapoanza mambo yatakuwa mazuri zaidi, alijibu kiongozi huyo. Naweza kuona? Yule mwenye asili ya Amerika ya Kaskazini akauliza. Ya, ndio boss, bila shaka unaweza kuona. Okay, na iwe sasa hivi, akaongea huyo bwana mwenye asili ya Amerika Kaskazini ambaye alifahamika kwa jina moja tu la Bebeto, bwana mwenye umri wa makamo akiwa na raia wa huko Brazil, lakini aliyeamua kufanya biashara zake huko nchini Ujerumani, huku familia yake yote ikiwa inaishi Brazil. Walitoka hapo na kuingia ndani ya jengo moja lililopo ndani ya himaya hiyo. Huko wakaingia upande wa chini kwa kuifuata njia iliyokuwa ikiwapeleka huko chini ya ardhi, ambapo walitumia kupanda kwenye lifti. Kulikuwa ni mbali sana na walionekana kupita floor kama mbili hivi hadi kufika huko chini. Ilikuwa ni floor ya kwanza kabisa kutokea chini baada ya kupita floor hizo mbili. Walitokea kwenye lifti na kuifuata korido nyembamba ambayo iliwapeleka hadi mwisho kabisa, wakakunja kulia na kuingia ndani ya chumba kimoja kikubwa sana ambacho mlangoni kiliandikwa production. Ndani humo kulikuwa kuna mitambo kadha wa kadha ambayo ilikuwa imetulia sana na ilionekana kuwa mipya kabisa mitambo hiyo. Bwana Bebeto na yule mwenzake walikagua mitambo hiyo, kisha wakatoka hapo na kuingia kwenye chumba kingine. Huko wakakuta vitanda vya kisasa kabisa, huko pembeni yake kukiwa kuna meza ndogo ambazo zilikuwa na vifaa vyote kwa ajili ya kufanyia upasuaji. Lilikuwa kama ni hospitali hivi eneo hilo, kama ungepata bahati ya kuweza kuona baada ya kuingia moja kwa moja na kuingizwa humo. Chumba hicho kilikuwa na lifti yake maalum ambayo Ilitakiwa kutumika pasipo kubugudhi watu waliotakiwa kuzitumia lifti nyingine. Kile tulichotaka ndicho chumba ambacho kitazalisha dawa zote za kulevya. Dawa zote za kulevya zile zinazofahamika na zisizofahamika. Kisha hupikwa na kuhifadhiwa kwenye chumba cha majokofu ambayo yapo maalum kwa ajili ya kuhifadhi dawa hizo tu. Na zikifika hapo zitakuwa tayari kwa kuuzwa na zitakuwa zikisubiri wateja tu. Hiki ni chumba ambacho kitahusika kuwafanyia watu upasuaji. Na hapo watafanyiwa upasuaji watu hai na maiti pia. Inategemea mzigo unatakiwa kusafirishwa kwa namna gani. Aliyesema hayo yule kiongozi aliyekuwa akiwafua wapambanaji huko nje. Bebeto akatikisa kichwa kuafiki. Sasa wakaingia kwenye lifti kwa ajili ya kuelekea kwenye chumba cha kuhifadhia dawa. Chumba ambacho kilikuwa ni floor ya pili kutoka chini. Wakaingia moja kwa moja kwenye chumba hicho kutokana na lifti hiyo kupita moja kwa moja chumbani humo. Kilikuwa ni chumba kilichojaa majokofu ya aina mbalimbali ya kileo. Majokofu ambayo yalikuwa na uwezo hata wa kuhifadhi maiti iliyopakiwa mzigo ili kuulinda mzigo huo usiharibike. Kulikuwa kumekamilika, si utani humo ndani. Ulinzi ulikuwa umeimarika kila sehemu waliopita. Kulikuwa kuna kamera za siri na dhahiri kwa ajili ya kuhakiki hakuna mamluki ambaye atajitokeza wakati wa kazi hiyo hatari na inayopigwa marufuku duniani kote itakapoanzishwa. Walitoka wote baada ya kuridhishwa na kila walipopita. Wakatoka na kukutana kwenye sebule kubwa sana ambayo nayo pia ilikuwa ni maalum kwa ajili ya vikao ama makutano ya kazi. Hapo ndipo makubaliano ya kibiashara yatakapokuwa yanapitishwa. Ilikuwa ni sebule kubwa na nzuri sana iliyokamilika yenye kila kitu cha kisasa. Walikaa hapo na kutulia, lakini kabla ya kuanza kwa kilichowakalisha hapo, kuna sauti za milio ya mahaba ilikuwa ikikita kwenye masikio yao. Wakatazamana wote. Wote watatu wakatazamana, kisha wakatizama chumba ambacho kilikuwa kiko wazi na mlango wake ulikuwa ukijipiga-piga. Wakanyanyuka na kuufuata mlango huo hadi walipouvamia na kuingia ndani. Wakamkuta kijana mdogo wa miaka kama 20 hivi akiwa amemkunja mwanamke ambaye hakuwa sawa na umri wake. Huyo alikuwa ni Faisal mdogo wake na Bebeto ambaye naye alikuwa ndani ya himaya hiyo akichukua mafunzo chini ya Remia. Yule kiongozi aliyekuwa akiwafua vijana huko nje, Bebeto alimtazama nduguye kwa macho makali sana, kisha akamuuliza Remia kwamba huyo kijana alikuwa na tabia hiyo kwa muda gani tangu kuingia kwenye hiyo himaya. Remia akajibu ya kwamba ni tangia ameingia hapo, yeye ni mtu wa ngono tu na hakuna kitu ambacho alikuwa anakipenda zaidi ya hicho. Lakini amekuwa ni mtu makini sana kwenye kujifunza, yuko juu kuliko vijana wote ambao wako kwenye mafunzo hayo. Bebeto alifurahi kusikia hivyo, lakini aliamini kwamba kijana huyo atamsumbua sana. Alimtaka mwanamama huyo aliyekuwa akiburudika na Fei panapo kitanda aje hapo alipo yeye, kisha akamwambia mdogo wake atoke na ajiunge na wenzake kwa ajili ya mazoezi. Faisal alitoka, lakini yule mwanamke akabaki kwenye mikono ya Bebeto. Huyu mwanamke anatoka wapi? Maana humu sijaruhusu kuingia wanawake, aliuliza Bebeto. Mara nyingi amekuwa akitoa wanawake nje ya himaya hii na kuja nao kufanya nao ngono humu ndani, na kila siku lazima alale na mwanamke. Hakuna siku anapitisha huyo kijana, amekuwa ni kicheche kamili, alijibu Remia. Okay. Angelikuwa ni mtu baki ningekwisha ikatili mbali shingo yake, lakini yule ni mtu muhimu sana kwangu, yule ni kila kitu kwangu, ni ndugu yangu wa damu yule, ninampenda na kumjali kuliko kitu chochote kile hapa duniani. Hawa wanawake ni hatari sana na wana uwezo wa kuharibu kila kitu kama wataendelea kupewa nafasi ya kuingia humu ndani na kutoka. Wanaweza kuwa ni mashushushu hawa na wakasababisha tukacheza mchezo wa pata potea. Mama kama huyu anakubali vipi kufanya mapenzi na kijana ambaye angeweza hata kumzaa? Aliongea Bebeto huku akiachia pigo moja baya sana na la hatari ambalo lilitua kwenye shingo ya huyo mama. Pingili moja ya shingo iliyokutana na uti wa mgongo wa mama huyo ikaachia. Akaachama mdomo bila hata kupiga kelele na kudondoka chini. Uhai ukawa umemtoka tayari. Akachomoa bastora ndogo kiunoni mwake na kumtwanga mama huyo risasi ya kichwa na kusababisha ubongo wake kumwagika nje. Msiruhusu tena wanawake kuingia humu ndani kabla mimi sijamuua. Hii ni hatari sana. Alimaliza kuongea Bebeto, kisha wakatoka na kurudi pale sebuleni na kuanza kikao.
Nimefanya maongezi na mafia wote kwa miezi sita. Miezi sita ijayo nitakuwa nimeshaanza biashara hiyo. Nao wakakubali kufanya biashara na mimi, kwani wanajua uwezo wangu kwenye hizi kazi. Juzi ndo nimefanya mawasiliano na Takley, young boss wa kundi la Drug Boys. Nimefanya naye mazungumzo jana, tukakutana Berlin na tukafanya maongezi, lakini mwisho wa siku tukaingia kwenye makubaliano ya kibiashara. Hivyo sasa hivi kila kona nimeweza kujizatiti kibiashara. Miezi mitatu ijayo tutaanza kazi rasmi ya uzalishaji kama sikosei. Nadhani hata vijana watakuwa imara na makini sana kwa ajili ya kuhakiki ulinzi. Nitaleta mabinti 50 ambao watatoka mataifa mbalimbali na watakuwa warembo sana. Hao watakuwa katika uzalishaji, na pia tutakuwa na madaktari bingwa watatu. Hao watakaa kwenye kile chumba cha upasuaji, lakini pia tutakuwa tuna wafanyakazi ambao nao watakuwa kwenye sehemu mbalimbali za jengo hili ili kuhakikisha kazi inakwenda kama inavyotakiwa iende. Aliongea Bwana Bebeto, kisha wakajadili hili na lile. Walipomaliza hapo wakanyanyuka wakapeana mikono kwa kufikia hatua nzuri, kisha wakatoka na kuelekea nje na kuondoka zao. Naam, mwezi mmoja baadaye mbele, si kwa upande wa Idi na Samita wala si kwa upande wa Tamia. Kila upande mambo yalikuwa ni mazuri, lakini kwa Samita kulikuwa tofauti kabisa, kwani wakati Idi na Samita wakiwa wanafurahi kwa matabasamu kumalizika kwa mazoezi hayo, huku akiwa fiti zaidi tofauti na walivyokuwa awali. Kwa upande wa Tamia mambo yalikuwa ni kinyume. Yeye alikuwa halijui tabasamu ni nini. Alikuwa yuko juu ya kile kigali na mwalimu wake wakitokea huko walikokuwa wakichukulia mazoezi ya kifo na kuwaleta pale ambapo alikuja kuachwa na mtu aliyedhani ni kaka yake. Sura yake ilikuwa kavu muda wote, alama za michirizi ya panga na majeraha mbalimbali yakiwa yamepita sehemu mbalimbali mwilini mwake. Hakujua kutabasamu wala kutoa meno nje. Hata akiwa katika hali hiyo, bado urembo wake ulitakata maradufu. Nguo alizokuwa amezivaa zilikuwa za ajabu sana, lakini hakuonekana kujali, kwani ndio ilikuwa maisha yake. Mapaja yake yote ya rangi ya kuvutia yalikuwa nje kabisa, huku matiti yake yakiwa nusu nje nusu ndani, kiasi cha kumfanya mwanaume yeyote yule rijali kuweza kuliamsha dude. Walifika walipotaka kufika, kisha wakaingia kwenye lifti ambayo ndio aliyoitumia Takley kutokea humo ndani. Wakachukuliwa na lifti hiyo hadi pale kwenye kile kibanda walipotoka tu pale nje ya kile kibanda. Kibanda kile kilichanguka na kubaki peupe kabisa mahala pale, kiasi cha kutokudhani kama chini ya ardhi kulikuwa kuna chimbo lenye kuweza kuwaficha watu wengi na wakaishi humo kwa miaka kede kede pasipokuonekana. Basi bwana, upepo ukawapokea kwa shangwe na kulifanya vazi la Tamia kujivuta vuta juu na kuonyesha kufuli lake kwa uchache kidogo. Yalikuwa ni mavazi ya kidharili sana aliyopewa kuvaa binti huyo Tamia ambaye ni Happy. Wanawake wawili waliovaa kama yeye walikuja kumchukua hapo, huku mmoja akiwa kushoto na mwingine kulia. Wakatoka naye hapo hadi katikati ya huo uwanja. Watu sita waliokuwa vifua wazi walijitokeza wakitokea ndani ya jengo moja la mahali hapo. Nyuma ya watu hao alionekana Takley akiwa anavutavuta hatua zake taratibu na kijana mwingine aliyefunga nywele zake ndefu kwa nyuma. Huyu alikuwa ni Samo, mtu wa chini ya Takley, mtu ambaye naye alikuwa kauzu kupindukia. Kucheka hakuwahi, ni kama alifanyiwa operation kubwa na kutolewa bandama. Walisogea taratibu wakiwa nyuma ya wale vijana sita. Totoki alikuwa hayupo nyuma sana ya Tamia, lakini alitiwa mashaka na upokezi ule. Haukuwa upokezi mzuri hata kidogo ule, na ulianza kumwogopesha na kumtia hofu. Ulitengenezwa ili uwe na si vinginevyo. Pale utakapopokea amri kutoka kwangu kuwa unatakiwa kuwa, basi huna budi zaidi kutekeleza. Hapakuwa na salamu, na hayo ndiyo yaliyokuwa maongezi ya kwanza ya Takley akiwa anazungumza na Tamia, huku akimtazama kifuani na mapaja yake kiasi. Tamia akawa anajenga mashaka na huyu mtu. Utazamaji wa mwili wake haukuwa kiheshima kabisa, lakini bado aliamini ya kwamba ni kaka yake, japo wa kufikia. Lakini mwasimulizi aliyompa hakuwa na shaka, na hapo alijua ya kwamba kaka yake anamchunguza ili kutazama mwili wake kama kweli umeiva. Ukienda kinyume na maagizo yangu nitakuwa, hata kama wewe ni ndugu yangu, nitakuwa kama ambavyo namuua mwalimu wako leo. Maneno hayo yakamfanya Tamia ashtuke kwa kutoa macho kidogo. Kwa nini Totoki alikuwa akiuaua? Je, Anamuua kwa nini hasa? Sababu ya msingi za kumzawadia mwalimu wake kifo zilikuwa ni zipi hasa? Na atatumia nini kutekeleza kifo hicho? Silaha au? Alijiuliza maswali mengi sana Tamia kwa wakati huo. Tamia kwa wakati huo alikuwa anaamini kama ni mapambano ya kutumia mwili au upanga. Huyo kaka yake asingethubutu, kwani mzee huyo hakuwa na daraja dogo. Lakini pia ni kwa nini amue? Kwa nini unamuua Totoki? Sauti ngumu ambayo ni vigumu kujua kama alikuwa ni wa kike kama akiongea na ukiwa hujamuona. Ni ngumu kabisa kujua. Ilikuwa ni sauti hiyo huku muulizaji akiwa anatazama chini. Alikuwa hamtazami yule aliyekuwa amemuuliza. Wewe ni jasiri na umeiva kweli kimazoezi, kwani hata sauti yako inadhihirisha kwamba haukuwa ukifanya mchezo huko uliko. Najua kuwa unajua vingi na vingi vimechipukia mwilini mwako. Hutakiwi kumwamini mtu, nadhani mwalimu wako alikwambia. Najua amejua uwezo wako kutokana na kukomazwa naye na kwa namna ambavyo mliishi kama ndugu huko kwa muda wa miezi miwili. Ukaribu huo unaweza ukawa umejenga huruma kwako pale nitakapokuwa na kutuma kazi zangu, yeye akaingiza huruma na kuharibu mipango yangu. Hivyo anaweza kupanga hata mbinu za kutaka kuondoka na wewe hapa, alafu nikakukosa. Kwa hiyo hii ndiyo sababu inayopelekea mimi kumuua leo. Alijibu kwa urefu kidogo Takilei huku akizunguka, kisha akasema kwa sauti, Totoki, unatakiwa kupambana na mimi, kufa au kupona. Kinyume na hapo hakuna chaguo. Ndivyo sauti ya kijana huyo mwenye chata kubwa la joka mrefu mgongoni ilivyopaa. Takilei, aliita Totoki kwa mshangao mkubwa, huku akimtazama Tamia kwa macho ya kumfunza kitu, na kwa kuwa mwalimu wa binti huyo alikuwa ni yeye, basi binti huyo akawa ameshaelewa somo. Kuna kitu cha kihisia kutoka kwa mwalimu kwenda kwa mwanafunzi kilikuwa kinasafiri kwa namna hiyo. Takilei alitikisa kichwa chake juu chini, huku akiwa ameweka mikono yake nyuma, kisha kwa haraka sana akajiweka tenge kwa ajili ya mpambano huo usio rasmi. Mpambano ambao ulikuwa ni mkali sana, huku kila mmoja akionyesha uhodari wake. Totoki alikuwa ni mzee makini na mwelewa, hivyo alijua tu kuwa pale hakuna kitu kiko mbele yake zaidi ya kifo. Hivyo kuna mambo ya siri sana ya utambulizi yalikuwa akimpa Tamia bila yeyote pale kujua. Tamia alitakiwa kuzisoma tabia za mwanadamu kupitia bosi wake ama kaka yake. Tamia alikuwa makini zaidi kuisoma michezo ya Takilei. Alikuwa mwepesi mno kushika, na Totoki alimzungusha Takilei ili azidi kutoa mbinu zake nyingi, huku zikishikwa na binti huyo kwa umakini zaidi. Takilei alikuja na pigo la mwisho kwa Totoki, na ilikuwa ni pigo la ghafla sana na baya sana kama litaingia mwilini mwake. Lilikuwa ni pigo linalokwenda kwa jina la Young Cobra Fight. Alikuwa ni kama ametanua mikono yake kutoka kwenye pande zote mbili za mashavu yake kutokea shingoni na kuwa kama cobra alikuwa amekasirika. Ile ikiwa kama ngao ngumu sana na mbaya sana katika kuzuia na kushambulia kwa wakati mmoja. Aliruka juu Takilei akiwa amejikunja, kisha alipokuwa huko juu akajikunjwa kwa kasi kubwa sana, huku ile ngao ikiwa usoni mwake. Kama ada, Totoki bwana akawa anahangaika kuikwepa ile staili huku akitaka kushambulia, lakini jinsi Takilei alivyokuwa anakuja kwa kuyumba kama kobra mshambuliaji ama nyoka wembamba na warefu jangwani, mzee huyo wa Kijapani likamshinda na kukubali kupokea pigo la nguvu ambalo lilimnyamazisha pumzi, kisha akapokea jingine na jingine, akapelekwa chini na kuanguka kama mzigo. Takilei alishusha miguu yake chini akiwa anaitoa ile mikono iliyo kama ngao. Akairudisha mikono yake nyuma na kuwa karibu na Tamia, akamwambia, nataka kuona uwezo wako mbele ya hao wanaume sita na walio na uwezo mkubwa. Wanaweza kukuua kabisa kama unaweza kuzembea. Pambana kisha uishi kama peponi kwa muda wa miaka miwili ya kurudisha urembo wako ukiwa unasubiria oda ya mauaji ambayo ndio itakayokwenda kwa kazi yako ndani ya himaya yangu. Kwani wewe hutahusika kwenye biashara zangu za dawa za kulevya, bali utakuwa muuaji wa kimataifa ambaye utafanya mauaji kwa kutegemea oda zitakazokuwa zikiingia kwenye mikono yangu. Alisema Takilei, na Tamia akatikisa kichwa kukubali. Yeye ni mtu wa kupokea oda ya kuua, wala halikumpa shida sana, kwani alifundishwa kuua na si kitu kingine, na alikuwa na uhakika ya kwamba katika maisha utakachokisomea ndicho utakachokifanyia kazi.
Huwezi kusomea upishi alafu ukaajiriwa kwa cheti hicho hicho cha upishi kwenye swala la kucheza dansi. Ukisomea daktari ni lazima ufanye shughuli za kitabibu. Hivyo ndivyo alivyokuwa anaamini Tamia. Aliwatizama wale wanaume waliokuwa wanasogea, naye akajitoa kwenye mikono ya wale wanawake, akasogea mbele kidogo na kutanua miguu huku mapaja na kifua chake vikiwa nusu ndani nusu nje. Hakusogea tena mbele, bali alikuwa akiwatizama hao wanaume kwa macho ya kuwadharau sana. Ajabu ya aina yake ilikuwa hapo. Kila alijileta mbele ya binti huyo hakuwa anapata bahati ya kurudi nyuma akiwa hai. Pigo moja la akili lilikuwa likiondoka na maisha ya mtu. Wale jamaa hawakuchoka kuja, lakini pia hawakufua dafu na walikuwa wakipungua kweli kweli, wakabakia wawili. Tamia alijichetua na kuruka juu, kisha akazunguka kwa mzunguko mmoja kama feni lililokatika matengenezo, kisha akabadili mwelekeo kama auto drilling machine ilipoamriwa kufanya kazi. Kisha huko huko juu akajikunjua na kujikunja kwa kujigeuza, na alipokuja kutoa chini, lo, wale jamaa wote wawili walikuwa wamekamata makoo yao. Tamia alionekana akiwa anavuja damu mikononi, huku akiwa ameshika makoromeo ya jamaa wale kwenye kila mkono, huku akiwa amewapa mgongo. Takley akamtazama Tamia akajua huyu binti alikuwa ni moto mkali mno na hatari sana, kama hatoweka umakini naye basi aweza kuwa ni hatari hata kwake. Alikuwa ni mchoyo sana huyo binti asiyependa kuonyesha mapigo yake kipumbavu, na hilo alikuwa akilifanya hata kwa mwalimu wake. Hii ni kama urithi kwenye maisha yao. Steri hii ya uchoyo wa mapigano ipo hata kwa Idi. Kile anachokigundua yeye mwenyewe ambacho kilipandikizwa mwilini mwake wangali watoto, hakuwa akijifua mbele za watu, na hiyo waliamini ndiyo silaha ya siri pekee ya kumzidi adui. Mchukweni, mpelekeni ndani, aliagiza Takley. Kisha na Samo wakatoka na kuingia kwenye chumba chenye kioo kikubwa ambacho kiliwafanya kuona upande wa chumba kingine ambacho kilikuwa na kitanda tu. Muda huo huo akamwona Tamia akiwa anaingizwa hapo. Binti huyo alipokuwa amesimama kwenye chumba hicho akiwa anatazamana na kitanda ambacho ni kama miezi miwili hakuwa kikilalia. Akashangaa mikono yake ikikamatwa na mikanda, miguu na kutanuliwa, mara miguu yake nayo ikafungwa hivyo hivyo, kisha akatupwa kitandani na kudhibitiwa huku akiwa ametanuliwa mikono na miguu. Akatazama kama kulikuwa kuna mtu eneo hilo, lakini hapakuwepo na kiumbe wa aina yoyote ile. Hiyo ilimaanisha kwamba chumba hicho kilikuwa kikiongozwa na mitambo maalum inayohisi. Hiyo pia ilimaanisha kwamba chumba hicho kilikuwa kitupu na pengine aliletwa humo kwa lengo maalum. Akiwa anashangaa hili na lile, huku maswali kadhaa yakipandana kichwani mwake Tamia, mlango ukasukumwa na mlangoni hapo akaonekana watu wawili wakiingia. Walikuwa ni wanaume wenye misuli iliyotuna kama yule kwenye mfuko wa salfeti wa sukari ya kiloba, huku watu hao wakiwa watupu waliotunisha hasa sehemu zao za siri. Kilikuwa ni kitu cha ajabu sana kwenye maisha yake Tamia, na wala hakuwahi kukishuhudia. Akawa anajikakamua ili atoke, lakini wapi, mikanda ile ilikuwa madhubuti. Watu wale wenye misuli wakaichana nguo ya ndani ya binti huyo, kisha wakamuingilia kwa zamu na kwa nguvu sana. Yalikuwa ni maumivu yaliyopita kiwango. Alihisi kama wembe ulikuwa ukipita na kuzichana chana sehemu zake za siri. Walishindana na kupokezana kwa awamu hadi wakaridhika, lakini Tamia hakutoa chozi wala nini, japo alikuwa akipitia kwenye maumivu makali mno. Alionekana akihangaika tu na kungatangata lips zake za juu za midomo kwa sheria kwamba anapokea maumivu. Maumivu aliyokuwa akiyapitia yalikuwa ni si haba. Walimaliza wale jamaa wakaondoka. Damu zilikuwa zimetapaka kitandani pale, si kawaida. Aliagaagaa huku na huku kuyapoza maumivu yake Tamia aliyoachiwa, lakini hakupata hiyo nafasi ya kuyapoza. Miguu yake na mikono yake ilikuwa imetanuliwa vile vile kama awali. Hali hiyo ikadumu kwa muda wa kama saa zima, ndipo mikanda ile ikafyatuka na kumwachia huru. Yatazame maisha ya mwanadada Tamia. Haya ndiyo maisha ya mwanadamu yasiyobadilika. Ni kama mnyama tu. Yatazame maisha ya mwanadamu Tamia. Haya ndiyo maisha ya wanadamu, maisha yasiyobadilika, na ni kama wanyama tu. Ukizitazama roho zao, nawe huna budi kuishi hivyo. Usimwamini mtu yeyote yule wa ndani ama nje ya hapa, kwani huko utakokwenda ndivyo wanadamu walivyo. Na haya yote ni mafunzo yako na kujua kwamba kuna maumivu mengi mwanadamu unaweza pitia. Sisi sote hapa tumepitia njia uliopitia wewe.
Sauti ya kike ndiyo iliyokuwa ikiongea maneno hayo ambayo ilikuwa ikizidi kumwongezea sumu mwilini mwake. Baada ya maneno hayo alitazama ile mikanda ambayo ilifunguka na kumwacha huru. Alipotazama mlangoni alimwona mwanamke mmoja mtu mzima akiwa anaondoka. Akajua huyo ndiye alikuwa akimpea maneno. Takley naye akaondoka hapo alipokuwa akishuhudia kila kitu, pia pamoja na mtu wake wa karibu Samo. Naam, masaa, wiki, miezi na hatimaye miaka ikakatika mingi tu. Samita, Idi, lakini pia huku Tamia wakasahau mateso ya kimazoezi kwa kipindi kingine, lakini hawakuacha kujikumbushia hata siku moja. Miili yao ikawa inabadilika siku hadi siku. Baada ya miaka miwili huko New York City, Marekani, gari moja la kifahari ilikuwa inatoka maegesho kwenye jengo moja la kifahari sana. Mwendo wake wa taratibu ndio uliokuwa ukilifanya gari hilo kuonekana kuwa halikuwa likitumika mara kwa mara au lilikuwa jipya kabisa, kuanzia gurudumu zake, vioo vyake, hata sauti ya ungurumaji wa injini yake, vyote vilidhihirisha ugeni wa hiyo gari barabarani. Ikatolewa taratibu hivyo hivyo hadi ilipokuja kuikanyaga rami, ndipo mwendo ukawa unaongezeka kila baada ya mwendo fulani. Gari hiyo aina ya Bugatti ilikuja kuegeshwa kwenye jengo moja kubwa sana mjini hapo. Jengo hilo lilikuwa likiwakawaka taa na kufanya kulipendezesha nyakati hizo za usiku. Juu ya jengo hilo kulikuwa kuna maandishi makubwa yaliyosomeka New Midnight Club. Mlango wa upande wa dereva ukafunguliwa baada ya gari lile kusimama hapo maegeshoni. Kikaonekana kiatu cha mchuchumio na cha gharama sana kikishuka kutoka garini humo kikiwa ndani ya mguu wa bia. Guu lililotangaza thamani halisi ya urembo wa mmiliki wake. Hapo hakuwa ameonekana mwili. Kiatu hicho kikaikanyaga sakafu ya hapo, kisha mwili wa mwanadada mrembo mrefu kiasi mwenye umbo tata sana akashuka garini humo. Alipiga mavazi ya kistarehe zaidi na alivutia kumtazama. Macho yake yaliyopakwa rangi murwa ya macho iliyomzidishia urembo zaidi. Gauni lake refu lililoacha mapaja yake wazi kwa kiasi kikubwa likamfanya kila kidume aliyepishana naye akate shingo kumtazama. Pua yake ilikuwa ndefu kiasi, kidevu cha kutomasa, huku kifua chake kilichobeba matiti mabichi kilimwongezea thamani ya urembo wake. Samita, binti huyo hakuwa na papara, bali aliondoka taratibu mahali hapo baada ya kuhakikisha gari yake ipo kwenye usalama. Akaelekea hadi mahali pa kuingilia ndani ya klabu hiyo. Akaonesha tiketi yake ambayo haikuwa halisi, bali alionyesha kijanja janja tu, na kwa kuwa walinzi wa mlangoni walipagawa na umbo lake la kirembo wakapotezea umakini, kisha akazama ndani kwa mwendo wake ule ule wa maringo. Mdundo mkubwa wa mziki wa kileo ulimpokea kwa shangwe kubwa sana. Sura yake haikuwa na tabasamu sana, japo alionekana kufurahishwa na muziki huo. Macho yake Samita yalikuwa yakizungushwa kwa mtindo wa aina yake, na alionekana kama mtu alikuwa akimtafuta mtu mahali hapo. Alijichanganya hapa na pale. Wanaume hawakusita kumfuata na kumtaka kucheza naye muziki, huku wanaume wakorofi wakawa wanampigapiga makofi makalio yake kimtindo, lakini hakuonekana kujali hata kidogo. Ndani kabisa ya ukumbi ule wa burudani alimuona kijana mmoja akiwa amezungukwa na mabinti wawili warembo sana na waliovalia kihasara hasara, na walionekana hata kwa macho ya kawaida ya kwamba walitokea kumzimikia kijana huyo mtanashati, na walikuwa hata radhi kwenda kulala naye wote wawili. Samita alisimama sehemu ya wazi ambayo alionekana moja kwa moja na yule kijana, lakini pia na wale mabinti. Kijana yule alikuwa amevaa fulana nyeusi yenye maandishi makubwa sana ya kuashiria upendo wa bara alilotokea, I love you Africa. Ndivyo yalivyosomeka maandishi hayo ambayo yalikaliwa na bara la Afrika lililopendeza kwa mchoro wake. Samahani warembo, nakuja muda si mrefu, aliongea kijana huyo mwenye sura ya mvuto na alionekana mtanashati zaidi wakati wote. Unatuachaje sasa African boy? Unajua tulikubaliana nini baada ya kuruka ngoma na kumaliza kile kinywaji kilichopo mezani pamoja? Aliongea dada mmoja miongoni mwa wale wawili ambaye hakuonekana kuwa radhi kuachia mkono wa kijana huyo. Tunahitaji penzi lako African boy. Walibishana hao wanawake wa kizungu huku wakiwa wamemshika mkono bado kijana huyo.
Na kila walipomwangalia binti mrembo alionekana dhahiri ya kwamba amechanganya damu, kama si baba mzungu basi ni mama mzungu na baba akiwa ni mtu mweusi. Alikuwa na urembo uliokithiri kuliko walivyo wao, hivyo wakajua kama kijana huyo African boy wakimwachia anaweza kuwaachia kwenye matatu. Lo, walizidi kumng'ang'ania bwana, huku akibishana kwa lugha ya Kiingereza. Ni dhahiri wote wawili walikubaliana kwenda kulala na kidume hicho kilichokuwa kina mwili wa kuvutia sana kiasi cha kupelekea kuamini hata mziki wake usingekuwa wa kitoto kitandani. Ninakuja muda huu na kwenda kumsikiliza tu, ana shida gani na mimi? Alijibu kwa lugha hiyo huyo kijana huyo, huku akijiondoa kwenye mikono ya mabinti hao na kuelekea alipo Samita. Samita hakuongea chochote, aliushika mkono wa kijana huyo na kutoka naye, huku akigeuka na kuwatizama wale mabinti kwa dharau kiasi cha kupelekea mabinti wale waanze kumwonyesha ishara ya matusi. Lakini binti huyo hakujali, badala yake aliobetulia midomo na kuondoka kwa mwendo wa kutikisa umbo lake kwa madaha makubwa sana. Nini hii Idi? Hivi macho yangu yananidanganya au ndio tabia yako uliyokuwa nayo siku zote? Aliongea Samita huku akiwa anazikamata nywele zake na kuzichanganya changanya kichwani mwake. Nilikuwa mpweke Sami, nikaona nije huku kupoteza mawazo. Unajua kwa nikiwa mwenyewe na kwaje, si unajua? Na wale malaya, unakuja kupoteza muda na wale malaya Idi? No, wale nilikuwa nacheza nao tu, lakini si kwa jambo jingine. Yalikuwa ni malumbano makubwa sana kati ya Idi na Samita baada ya kuingia ndani ya gari alilokuja nalo binti huyo mahali hapo. Idi yeye aliondoka nyumbani kwa siri sana, hivyo hakutumia usafiri wowote binafsi. Alifika mahali hapo kwa kutumia kebu, kijana ambaye amekuwa akipenda sana starehe kuliko kitu kingine. Samita alikuwa na wasiwasi sana na kijana huyo ya kwamba huenda akawa hata anatoka na mademu wengine huko nje. Penzi lake kwa kijana huyo ambalo lilianza muda wa miaka miwili iliyopita, Samita aliona kama linaweza kuota mbawa. Gari iliondolewa hapo kwa kasi kubwa sana huku Samita akiwa amenuna. Mambo yalikuwa hivyo hivyo hata walipofika mahali walipokuwa wanakaa. Samita aliengesha gari na kuingia ndani kwa kasi kubwa sana akimwacha Idi bado akiwa garini. Kijana huyo akashuka na kuelekea ndani ambapo alimkuta binti huyo akiwa amesimama dirishani. Idi akapitisha mikono yake kiunoni mwa Samita, lakini alikutana na upinzani baada ya mikono yake kutolewa, huku akipewa maneno ya kwamba akae mbali naye, kwani yeye si wa kuchanganywa na malaya kwenda kumbi za starehe. Nitumie lugha gani unielewe mpenzi? Tokea jana asubuhi Rota babu alipokutuma Ujerumani, sikuwa na mahali pa kwenda, nilishinda tu ndani kama mwali. Hivyo nikaona leo nikasafishe macho kidogo, kwani mawazo yalikuwa yamenizonga sana. Aliweka utetezi wake Idi na kuzidi kumbembeleza Samita. Samita aligeuka na kumwangalia sana Idi, kisha akamsogelea na kumwambia, kwa nini umekuwa ukinitesa wewe tu kila wakati? Unakumbuka nilikuwa nikilala nje kwa ajili yako? Unajua yote sababu ni nini? Yote yale sababu ni mapenzi kwako Idi. Nakupenda sana na siwezi kuwa na amani kama nikiwa nakuona uko na malaya wanakushikashika vile. Nini unataka kutoka kwangu na siwezi kukupa? Nakupenda Idi, nadhani unajua. Najua Samita, najua sana. Na naomba unisamehe sana kwa kile nilichokifanya, kwani yote ni sababu ya kupunguza mawazo na sikuwa na haja ya kukukera. Kulikuwa hakuna kitu kibaya ambacho kingetokea pale zaidi ya kucheza muziki tu. Aliongea Idi. Samita alimsogelea kisha kampa mkumbatio na kumwambia kwa sasa wajiandae na kazi, kwani muda wowote kile ambacho babu Rota babu alitaka akifanye kiko njiani kufanyika. Mada ikabadilika na kuanza kupeana taarifa juu ya safari ya huko Ujerumani. Sijui nitaanzia wapi mpenzi kukueleza, lakini ukweli ni kwamba tunayo kazi kubwa sana mbele yetu, na bila shaka hiki ni kisasi ama kuna siri kubwa itakuwa imejificha nyuma ya wazazi wetu. Wazazi wetu? Alishtuka Idi, lakini Samita akauliza swali jingine kabisa tofauti na aliloulizwa. Idi mpenzi wangu, ulishawahi kujiuliza wewe na Happy ni vipi, yani mkoje au ndugu wenu ukoje? Mimi na Happy ni ndugu wa kuzaliwa Samita. Nani alikwambia kwamba wewe na Happy ni ndugu wa kuzaliwa? Swali hilo kutoka kwa Samita likamfanya Idi afikirie sana.
Na alikumbuka mbali mno wakati anazipitia hizo taarifa kwamba yeye na Happy ni ndugu. Kumbukumbu ya Arusha ikaja kichwani mwake Idi, ikabidi amgeukie Samita na kumweleza jinsi ilivyokuwa. Mimi na Happy tulikuwa ni watoto tunaopendana sana wakati tukiwa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Sikuwa nikijua kama Happy ni ndugu yangu, lakini wengi walisema hatutofautiani tofautiani na tunafanana kwa kila kitu. Wote tulikuwa tuna alama kama ya tiki au Nike kwenye shavu juu kidogo ya kidevu, na kuiona ni vigumu sana wakati ule. Lakini kila tulivyokuwa tunakuwa, ile alama nayo ilikuwa inakuwa hadi ilipofikia ukubwa kiasi ndipo ikakoma. Hapo mwanzoni mtu ile aione alama ile ilikuwa ni lazima kusogea karibu, lakini kwa sasa si hivyo. Inaonekana kwa dhahiri kabisa kama hivi unavyoiona kwangu. Watu wakawa wanatutania kipindi kile kwamba mimi na Happy tunaweza kuoana, kwani tulikuwa wote tuna alama hiyo. Tukacheza kama marafiki, lakini pia tukawa na michezo yetu ya ajabu sana kama sarakasi, na muda mwingine tulikuwa tunapigana. Hii iliwashangaza sana walezi wetu na hata watoto wenzetu. Kwetu sisi tuliona ni kawaida tu. Siku zikawa zinazidi kwenda kama kawaida. Tulipofikia umri mkubwa wa kujitambua kiasi, bado tulikuwa pamoja na tulikuwa tunapendana kupita kiasi. Siku moja nilipokuwa kwenye uwanja wa mpira, nilikuwa naruka kamba, maana ndio mchezo pekee niliokuwa naupendelea sana nikiwa sina kazi ya kufanya au nikiwa peke yangu. Nilimuona dadangu Happy akiwa anakuja kwa kasi sana, lakini nyuma yake kukiwa kuna mzee mmoja aliyekuwa akipiga hatua za taratibu, huku akiwa amevaa kofia kubwa ya mkeka ambayo iliuziba uso wake, na muda wote alikuwa anatazama chini yule mzee. Sikuwa na shaka na watu wa namna ile, kwani ni kawaida sana kwa kituo kile kuja kututembelea. Tulikuwa tunatembelewa na watu wengi sana wa design kama ile, wakiwa ni wafadhili wetu wa kile kituo, na wengine walikuwa wanakuja kutazama maendeleo ya watoto walioletwa pale kituoni kwa ajili ya kulelewa kutokana na majukumu yao mengi ya kimaisha. Kwani ni kawaida sana kwa kituo kile kuja kutembelewa na watu wengi ambao wengi wakiwa ni wafadhili wa kituo kile, ama wengine huja kutazama maendeleo ya watoto waliowaleta pale kituoni kwa ajili ya kulelewa kutokana na majukumu yao mengi ya kimaisha, kukosekana kwa wazazi, na wao wakiwa kama wasamaria wao wema. Happy akaja hadi pale nilipo na kutaka turuke wote ile kamba. Sikuwa nikimsikiliza kwani nilikuwa kwenye kasi ya kuendelea na kazi yangu. Akawa ananizongazonga na kutaka kuniharibia kile nilichokuwa nikikifanya, akafanikiwa. Lakini akawa ameniudhi sana, hivyo nikamkamata na kuanza kuminyana minyana naye, huku nikimwambia aende akacheze na watoto wenzake wa kike. Alikataa kata kata, kisha akasema, hapana kaka, huwa sijisikii furaha kucheza na watoto wa kike wenzangu, napenda kuwa karibu na wewe zaidi. Happy alianza kuniita kaka tangu tukiwa kituoni pale, na ile ilikuwa ni kawaida yake. Kule kuminyana minyana kwetu ikapelekea kuto kumuona yule mzee mwenye kofia ya mkeka kama alifika karibu yetu na kusimama mbele yetu kidogo, huku akiwa ametupa mgongo. Hatukuweza kumuona hadi pale alipoongea. Akasema hivi, Idi, mtazame Happy kwa makini, mtazame usoni na uhakikishe hakuna kitu unaacha kukiangalia kwenye uso wake. Wewe na Happy ni ndugu wa kuzaliwa. Baba yenu alipowachukua mikononi mwa mama yenu mkiwa ni wakulia ng'aa, mlikuwa wadogo sana. Alijua hatopata bahati ya kuwalea hadi ukubwani mwenu, kwani alikuwa na maadui wengi sana. Akataka siku moja akiwa hayupo duniani, basi mtambulike kwa alama maalum, ambayo hiyo Nike kwenye mashavu yenu ya kushoto ni alama ya utambulizi ya kwamba ninyi ni watoto wa njia moja. Mlinde Happy Idi, na Happy hakikisha unamjali na kumheshimu kaka yako maisha yako yote. Nitarudi kuwachukua siku moja na niko nyuma yenu kila mtembeapo. Hapo ndipo ulikuwa mwisho wa maneno yake yule mzee, ambaye nayakumbuka hadi leo, japo sikuyatilia maanani baadhi kama yeye kuwa yuko nyuma yetu kwa kila hatua. Lakini hili la kuwa Happy ni ndugu yangu niliamini, kwani ile alama yangu na yake ilikuwa ikifanana kwa kila kitu. Sikuwahi kuiona sura ya yule mzee, na hata akija tena sitaweza kumkumbuka abadan. Alimaliza kutoa simulizi Idi, kisha akatulia tuli akiwa kama amekumbuka kitu chenye kumpa maumivu makali sana Samita. Samita akauliza tena, kwa nini wewe unaitwa Idi na yule ni Happy? Huyo mzee hajawahi kukwambia maana ya hayo majina yenu yawe utofauti kiimani? Maana lako ni la Kiislamu na Happy ni Kikristo. Idi akajua kweli hili hata yeye hakuwahi kulifikiria hata kidogo, na hata muda wa kumuuliza huyo mzee hakuupata. Hapa hakujibu, bali alichofanya ni kukataa kwa kutikisa kichwa kuwa hakuwa akilifahamu hilo. Idi, na kudokeza kitu.
Kesho Rota babu anataka uijue robo ya maisha yako ya nyuma, nawe utaikumbuka robo, kisha nusu iliyobaki utaijua katika harakati za maisha yako mapya. Idi akatoa macho asijue hii nini maana yake, kwani hapo ulikuwa ni mchanganyiko mkubwa sana wa maisha. Samita hakujali mshangao wa kijana huyo Idi, bali alimalizia kila alichotaka kusema. Nilichokifuata Ujerumani ni mkanda wa video ambao nilikuta kwa bibi mmoja hivi ambaye anaishi kando kidogo ya jiji la Hamburg. Mkanda huo bibi huyo ilikuwa ni ngumu sana kunipa, kwani alisema kwamba mkanda huo hadi muda huu bado kuna watu wanautafuta sana na hawakuwahi kuupata, kwani hao watafutaji hawakujua mkanda huo ni nani anao. Nilipomwambia kwamba mimi ni binti wa Rota babu, ndipo aliposhangazwa sana, kwani alishtuka sana, lakini pia akataka kusikia sauti ya Rota mwenyewe kwenye simu. Nikampigia baba, nikampigia simu na nikamkabidhi yule bibi. Mkanda ulikuwa umefichwa sana Idi. Mkanda huo ulitolewa chini ya sakafu, tena ukiwa ndani ya kisanduku cha mbao, lakini ndani yake kulikuwa kuna karatasi ngumu sana zinazohimili joto na moto kama ungeweza kutokea. Alinipa ule mkanda huku akilia. Yule bibi alilia machozi hadi nikajiuliza kwa nini. Hakusema kitu wala sababu ya kumwaga machozi, bali alinishika shavu tu na kuonekana kwamba alikuwa akinifariji sana kwa kile akifanyacho. Amenishangaza sana, na nilipokuja kumuuliza baba akaniambia kwamba nitajua ipo siku, kesho ni kumbukumbu ya siku aliyouawa baba yako Idi, na siku ambayo Rota babu atakukabidhi majukumu ya kuzisaka roho za mama zetu ambazo zipo mikononi mwa wauaji wabaya na wenye roho mbaya zaidi. Samita, unanichanganya. Iweje kesho ni kumbukumbu ya kuuawa kwa baba yangu, alafu tupewe majukumu ya kuwatafuta wauaji wa mama zetu? Ina maana mama yako na mama yangu waliuawa na waliuawa pamoja? Ina maana baba yangu pia aliuawa? Aliuliza Idi akiwa amechanganyikiwa sana, lakini Samita alipotaka kujibu nje ya jengo lao kukasikika vishindo vya mtu, lakini vishindo hivyo vilikuwa ni vya mtu makini sana ilivyoonekana, kwani vilisikika mara mbili tu kwa kwa kwa, kisha kimya kikakata. Wakanyamaza, kila mmoja akashika silaha yake na kupita mlango wake wa kutokea chumbani mule. Nyumba hii ilikuwa ni kipekee sana, kwani kila chumba kilikuwa kina milango mitatu ya kutokea kwenye chumba kingine ama sebule. Mtu huyo alionekana wazi alikuwa ameshapita sebuleni hapo na alikuwa yupo karibu na kuingia ndani ya hiko chumba. Kitendo cha wao kutoka mikononi wakiwa na bastola kila mmoja, mtu mmoja mwenye koti jeusi na kapelo kichwani mwake akiwa na soksi mikononi mwake, huku mkononi mwake akiwa ameshika bastola, aliingia humo chumbani na kukuta chumba kikiwa kitupu. Akashangaa, lakini hakufika mbali na mshangao wake. Hapo hapo akawekwa chini ya ulinzi na mtu kutokea nyuma yake. Welcome New York City, ndivyo ilivyosema sauti ya kike ikiwa nyuma yake. Asante, nimekuja mara moja. Nimekuja kuwasafirisheni kuzimu, alisema mtu huyo kwa jeuri, huku akiwa anaipapasa bastola yake kama anayeifuta vumbi. Mimi au wote tunaoishi humu unataka kutupeleka kwa kuzimu? Alihoji Samita huku akiwa nyuma na bastola yake ikiwa kichogoni mwa huyo mvamizi pasipo kumgusa. Mko wangapi kwani? Si mko wawili tu? Nyote mnatakiwa kufa leo, alijibu mshikaji huyo akiwa na utulivu huo huo. Na huyo anayekutazama hapo mbele, si ndio? Aliongea Samita, na mvamizi alipotazama mbele akaona mdomo wa bunduki ukiwa unamtazama, huku aliyeshika silaha hiyo akiwa anatafuna meno yake taratibu kiasi cha kuyafanya mashavu yake yatengeneze mistari inayotembea kama mawimbi ya bahari. Pumbavu sana ni watoto. Kwa hiyo nilikuwa nakufa muda wote hapa, si ndio? Akasema huyo mvamizi huku akiitupa bastola yake mezani. Fuck, alitukana Idi huku akiingia humo chumbani na Samita akimkumba huyo mvamizi kutokea nyuma yake na kwenda kujitupa kwenye kochi. Mimi ni kaka yako Idi, mbona unanitukana? Aliuliza huyo mvamizi ambaye bado hatujamjua. Mbaya ni kuishi na fuvu la mtu ndani ya kabati, ila mbaya zaidi ni kuwa na ndugu alafu kichwa maji.
Wewe ni chizi sana Max, ungekufa ujue. Baada ya maneno hayo ya Idi, Max alicheka sana huku akitafuta sehemu ya kukaa. Kwa mwanangu mimi ni kichwa maji, aliuliza Max akiwa anatizama nyumba hiyo kwenye hisia zake ilivyo ni nyumba ya ajabu sana ambayo kamwe huwezi kuchomoka hai kama umekuja kufanya ujinga. Ilikuwa na vioo na milango ya ajabu sana ambayo ilihitaji mtu mzoefu wa nyumba hiyo na wala si akili nyingi. Maongezi hayakuwa mengi sana hapo, kwani hapakuwa mahali pake sana Max kukaa. Hiyo ilikuwa ni nyumba ya watu wawili tu, hivyo mtu kama huyo alitakiwa kuacha alichokileta na kuondoka. Kesho ni safari ya kwenda Ujerumani. Hii taarifa nilitakiwa niwape mimi kabla hamja kwenda kwa Rutababu kesho asubuhi. Alipomaliza kusema hayo, Max alinyanyuka na kuondoka hapo bila kuaga. Samita na Idi wakatazamana kisha wakabetua midomo yao na mabega yao. Hilo la kwenda Ujerumani kesho hawakuwa nalo akilini mwao. Ulibaki kuwa ni mshangao tu na alama za kuuliza. Kumeuma kwa Rutababu, walisema kwa pamoja, kisha Samita akamalizia akisema, usiniulize chochote sasa, kila kitu ni kesho asubuhi. Aliposema hayo alimsogelea kijana huyo na kumpa kinywa chake, wakabadilishana mate na mwisho kabisa wakahamia kitandani ambapo alipeana kile kilichokuwa kikifaa kupeana wao kama wao. Wakati kitanda cha chumba cha akina Idi kikiwa kimebeba miili ya watu wawili waliokuwa wakionyeshana ubabe katika anga jingine la malavidavi, basi kwa upande mwingine chumba kimoja huko Ufaransa kilikuwa kikifunguliwa na binti mmoja mrembo sana aliye katika vazi la bikini pekee, akitoka na kuingia kwenye chumba kingine ambacho alichukua vazi moja refu sana la wazi mfano wa koti, akalitia mwilini mwake na kufunga mkanda tu ambao ulipita kiunoni mwake, huku baadhi ya sehemu za mwili wake zilizotakiwa kuhifadhiwa zikiwa zinachungulia nje. Lilikuwa ni vazi refu lakini la kishenzi sana. Tamia hakujali wala, ile ilikuwa ni kama desturi sasa katika maisha yake. Huyu hakuwa yule mwenye mchirizi ya mateso ya mazoezi tena, bali alikuwa ni msichana mrembo aliyekubalika kila idara ya mwili wake. Mwendo wake tata ndio uliokuwa ni kama anakuita hivi ukimtazama. Macho yake malegevu pamoja na midomo yake ambayo haijui tabasamu ni nini, lakini iliyohifadhi urembo wa haja. Tamia alipiga hatua za haraka haraka akaja kutokea kwenye chumba kipana sana, huku akamkuta Takley Young Boss akiwa amesimama kama kawaida yake, huku akiwa kifua wazi akiliacha lile picha kubwa la nyoka mgongoni mwake likipunga hewa. Tamia akakaa na kuyaacha mapaja yake nje bila hata kujali kitu. Ili kundi la kimafia linaitwa The Drug Boys. Lakini kwa nini wewe uko hapa? Aliuliza Takley, kisha akatulia, lakini hata Tamia hakujibu. Alitulia bila kuwa na shaka ndani ya mtima wake. Upo hapa kwa sababu. Uko hapa kwa sababu moja tu, kuua wale watu wote ambao unatakiwa kuua. Kama nilivyokupa taarifa, tumepokea oda kutoka Afrika Kusini. Kesho asubuhi nitakupa ramani, yani wapi unatakiwa kufika huko na mtu utakayetakiwa kwenda kukutana naye. Utapewa maelekezo ni mtu gani wa namna gani ambaye unatakiwa kwenda kumuua. Kisha maelekezo hayo unatakiwa uyafikishe kwetu kwa njia ya mawasiliano kabla huja kwenda kufanya mauaji. Sisi ndio tutakupa amri, ni lazima tushuhudie mauaji ama tujue kwamba mauaji hayo yamefanyika kikamilifu. Kwani ni muhimu sana kujua ili tujue uwezo wako na utakaa kwenye rekodi gani ya wauaji hatari wa dunia hii. Tamia hakuwa na shaka kabisa, ni kama aliyekuwa akipewa simulizi ya kitoto pale. Muda wote alibaki kimya na kuitikisa tu miguu yake. Hakuwa na mazungumzo mengi baada ya hapo. Alinyanyuka na kupotelea ndani kabisa jengo hilo. Takley alipiga hatua mpaka kwenye eneo jingine la wazi, huku akamkuta Samo akiwa anaingia kutokea nje ya jengo hilo. Kikao Young Boss, wafanyabiashara kutoka Ujerumani wako hapa na wanataka kufanya biashara nasi. Oh, Samo, hao tulishapitisha makubaliano yao tayari. Hapana boss, sio kutoka Bebeto. Hao ni kutokea Berlin. Berlin? Ndio boss. Unakumbuka kwamba tumeacha muda sana kushirikiana na watu kutoka Berlin? Ni mji ambao nauchukia sana ule.
Kwani unanikumbusha kipindi nikiwa mdogo sana. Naweza kuwa muuaji wa kila anayetokea huko, kwani huenda wakawa ni watu wabaya na wachunguzi kwangu. Hebu twende nikaone, nijue hoja zao na biashara wanayotaka kufanya na mimi. Aliongea Takley kisha akaongoza mbele kuelekea kule ambako alitoka Samo. Wakaingia kwenye jengo jingine kubwa lenye chumba kipana, wakawakuta wahusika hao wa biashara wakiwa kwenye viti tayari. Ni vijana wawili ambao walinyuka suti safi za kileo zenye kishikizo kimoja tu almaarufu kama single button, huku zikiwa zimeendana sawa na bodi zao. Miwani za giza zikiwa kwenye nyuso zao. Takley na Samo walitoa nafasi zao na kujiketisha. Wakatazamana kibabe sana, huku kidume mmoja kati ya wale wawili kutokea Ujerumani akiwa anatafuna Big G. Walitazamana kwa muda kidogo bila kuongea chochote. Haukuwa mtazamo wa kawaida huo hata kidogo, na kila mmoja hapo alionekana kujiami sana, hata wageni nao walijipa ujasiri uliozidi kipimo. Kijana mmoja kati ya wale wawili akavua miwani yake na kuiweka mezani, huku kijana hakuwa mtu mwenye sura nzuri hata kidogo. Alikuwa na alama kubwa kama mijeredi iliyopita kwenye uso wake ambayo imekata kimshazari kutokea upande wa jicho la kulia na kukatiza juu ya pua kisha kuja kwenye shavu lake. Haikuwa hiyo tu pekee, bali pia kulikuwa kuna zaidi ya hilo. Jicho lake hilo la upande huo wa kulia halikuwepo. Kulikuwa kama kumepitishwa nyuzi fulani tu zilizoonyesha kwamba jicho la hapo limehamishwa makazi. Mark, naitwa hivyo, alijitambulisha huyo mwenye jicho bovu, kisha akaonyesha dole gumba likiwa linamwelekea mwenzie akimtaka naye ataje jina lake. Naitwa Lei, akajitambulisha huyo kijana mwingine. Yule mwenye chongo akaanza kuongea kile kilichowafikisha mahali hapo. Tumeona matangazo kwenye website ya Drug Boys kuwa mnarudi tena kwenye anga la biashara. Tumekuwa ni watu pekee wa kwanza kabisa kujitokeza kutaka kufanya biashara na nyinyi. Tuko hapa kwa ajili ya kupitisha makubaliano ya kibiashara. Alitulia Mark na kurudisha mgongo wake nyuma ya kiti huku akiwa anazidi kutafuna Big G yake kwa pozi la kuzidi kipimo. Ni biashara au kuna zaidi ya biashara hapa? Aliuliza bosi. Business, no anything, alijibu Lei. Takley akawatazama kisha akamtazama na Samo. Samo akatabasamu kwa pembeni kisha akarudisha sura yake kinunda. Biashara? Biashara hiyo mnataka iweje? Alihoji Takley akiwa kama anawatega vijana hao. Sisi ni wanunuzi wa bidhaa kutoka kwenu na si vinginevyo. Mnachotakiwa kujua ni kwamba jina la kikosi chetu kinatangaza jina la biashara yetu. Baada ya leo tutawataarifu jinsi biashara yetu tutakavyoifanya. Hatufanyi biashara za kitoto na tunahitaji majasiri kwenye hili, alisema Samo. Wale vijana wakatikisa kichwa tu bila kunyanyua vinywa vyao. Kisha Lei akasema, Fighters Crew, hatujawahi kufanya biashara za kitoto na mara nyingi huwa tuko makini sana kwenye mambo yetu. Jina hili la Fighters Crew lilimfanya Takley ashtuke ndani ya moyo wake, lakini mshtuko ule uliishia huko huko ndani ya moyo na si nje. Wakakubaliana na kupeana mawasiliano na jinsi ya kuwasiliana ili kupeana taarifa pindi mambo yatakapokuwa yamekwiva. Wale majamaa wakaondoka na kuingia kwenye gari waliokuja nayo hapo, wakatokomea mitaani. Takley alirudi ndani akatulia juu ya kitanda akiwa anakumbuka kitu fulani ambacho kilikuja baada ya kusikia kundi la Fighters Crew. Kuna mtu hatari sana alimkumbuka, ambaye alikuwa ndiye muasisi wa kundi hilo, lakini kikubwa alichokikumbuka ni jinsi alivyokuwa akitumika na mtu huyo, kisha akajitoa kitatanishi, akaja kuanzisha kundi lake la Drug Boys huku akitaka kutambulika kwa jina la Young Boss na si jina jingine. Biashara itafanyika, lakini pia lazima niwe kwenye mpango wa kumwahi yeye kabla hajaniwahi mimi. Aliwaza hivyo kisha akajinyanyua na kutoka. Lakini vijana wake wengi nawajua, hawa wanaweza kuwa wametumia tu hili jina, lakini kisiwe kikosi kinachoongozwa na ninayemwazia mimi. Natakiwa kuwa makini zaidi. Yule anijui mimi na ajui nilipo na hakuwahi kumiliki vijana wa hivi. Alizidi kuwaza Young Boss alipokuwa anatembea taratibu. Swali la kujiuliza ni nani huyo ambaye anamwazia? Huu mziki mbona ni kizungumkuti?
Msikilizaji, tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J.